Hajja wal umrata lillah, na timizeni hija na umra kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwenye hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonesha aina tatu za mifumo ya utekelezaji wa ibada ya hija na umra. Aya inatutaka tutekeleze ibada ya hija na pia ya umra. Mtu anapohiji ili kuyafanya yote hayo, kuna mifumo mitatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefundisha. Kuna mfumo wa kwanza unajulikana kwa jina tamattu'i, kwa wasiokuwa na aini, tamattu'i, tamattu'i. Huu mfumo alhaji huyu anafika pale penye kituo cha kutilia nia kama ilivyokuwa kwenye umra, ananuia kufanya umra peke yake kama tulivyonuia umra, ataenda na umra mpaka mwisho, kwa maana atanuia na labbaika yake, atakuja Maka, ataizunguka Alkaaba mara saba, atamaliza, atasali sunna rakaa mbili, atamaliza, atakunywa Zamzam, atamaliza, ataenda Safa na Marwa, atamaliza, atanyoa au kupunguza, atamaliza. Akimaliza hapo, umra imemalizika, anarudi katika hali ya kawaida, mashuka yale anavua, miiko ile yote inakaa kando. Kama mtu aliyokwenda kufanya hiyo ibada ni yeye na mkewe, wanaweza kuendelea na maisha yale ya kawaida. Hakuna mwiko wa manukato, wala hakuna mwiko wa kufunika uso, wala hakuna mwiko wa kufunika kichwa. Yani amemaliza. Atabaki Makka al-Mukarrama pale kwa siku atakazojaliwa, akiendelea na ibada za kawaida za kila siku, swala, Qur'ani, dua mbalimbali huru anazojaliwa. Atasubiri mpaka ifike siku ya mwezi 8 mfungo 3. Mpaka siku gani? Mwezi 8 mfungo 3. Ikifika mwezi 8 mfungo 3, kwa lugha ya hija tunaita yaumu tarwiya, ni mwezi 8 mfungo 3. Pale pale alipo hotelini kwake, ataenda bafuni, atafanya shughuli zote za usafi wa mwili wake, kama ana nywele zimekaa vibaya nini nini, atafanya kila kitu sawa. Ataanza kuvaa tena upya yale majishuka yake yale, kama ndio yale yale aliyafua, aliyanua mapya itakavyokuwa. Lakini sasa anaanza kurudi tena kwenye zahma ya kutenda zile ibada. Akishakuwa katika hali hiyo, atatia nia hapo hapo alipo, hahitaji kituo maalum kama ilivyokuwa mwanzo. Hapo alipo hotelini alipofikia, atatia nia ya kwamba anatekeleza ibada ya hija tu, kwa sababu umra itakuwa ashaitekeleza. Huyu tunamtaja wa hija ya tamattu'i. Mfumo wa umra ni ule ule, yule alifanya umra peke yake kamaliza karudi nyumbani. Lakini huyo anayefanya hija ya tamattu'i anatakiwa aianze umra peke yake kama vile mtu alikuja kufanya umra tu. Muundo na kila kitu ni kile kile. Ikifika mwezi 8 hapo alipo panahesabika ndio kituo chake, atanuia hija peke yake. Nia ni moyoni kwake, lakini kama maneno atasema hivi: nawaitul hajja. Kule ilikuwa nawaitul umra, hapa itakuwa Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Narudia, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Hiyo nia iko moyoni na imetamkwa. Akimaliza hapo, kauli mbiu yetu ni ile ile, atairudia: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na kwenye msimu wa hija kila kona utakaosikia watu ndo hayo hayo, wengine ndo wanaanza, wengine mara yao kadha. Ukichoka pumzika, katisha, ukijisikia kufanya uradi mwingine fanya, lakini huu ndio unakuwa uradi mama. Baada ya kumaliza haya, kinachofuatia tunaanza safari kutoka hapa Maka tulipo, tunaelekea viwanja vya Mina. Mwezi 8 hiyo asubuhi na mapema tushanuia, na miiko ndio ile ile. Ukishanuia miiko ndio ile ile, hakuna manukato, hakuna nguo hivi, hakuna kuondoa kucha, hakuna kutumia manukato, hakuna kunyoa nywele na kadhalika na kadhalika. Kwa miiko ndio ile ile kwa wanawake na wanamume. Ile miko anatakiwa aizingatie kila aliyehirimia hija na kila aliyehirimia umra muda wote ule. Sasa tunatoka na labbaika zetu pale tukiwa kwenye mabasi, sababu kwa namna ya kwenda hija hamwezi kwenda mtu peke yake, mnakuwa kwenye mabasi. Mahala sio mbali sana, kilomita kama ngapi zile Maka Mina? Kilomita kama 7, akiweza kutumia masaa hata 5. Basi kwa kweli halifiki hata hii, hainuki hata kwenye sifuri, haimalizi. Speed meter hii haifiki hata kwenye sifuri kusoma moja. Yani tunaita nini? Yani kwa kifupi, kwa kweli hufiki hata 5. Umesimama. Kwa sababu msongamano, barabara zimefurika watu. Lakini iwe itakavyokuwa, umetoka asubuhi na mapema, pengine inawezekana saa 3 au saa 4 ikiwa bahati yako, tayari ushafika Mina. Tukishafika Mina pale tutakuta tayari mahema yetu ambayo tushayalipia yako tayari pale. Tutakuta hema letu liko pale, tutakuta na alama yetu iko pale. Kama jamarati utaikuta alama jamarati, kama wengine utakuta kila watu kwenye hema lao. Tunafikisha pale, tunapangwa pale, kina mama jama hema lile au upande ule, kina baba hapa. Tutakuwa tumefika Mina, tumetulia. Kitu gani tunafanya Mina? Maisha ya Mina ni ya kawaida, ila kwa kawaida tumesogea Mina ili kesho mwezi 9 iwe rahisi kwenda Arafat, kwa sababu kama utatoka Arafati mwezi 9 ile ile, upo uwezekano mchana kutwa kwa hujafika, upo uwezekano mkubwa. Kwa hiyo kwa kawaida huwa tunakuja hapa, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unatangulia unakuwa Mina hapa. Maisha ya Mina hapa ni ya kawaida. Utafanya dhikri uitakayo, utaomba maombi uyatakayo, swala ni hizi hizi tutaswali. Utofauti uliopo kwa kuwa sisi mahujaji sio kwetu, tuko safarini, tutakuwa tunaswali pale kila swala yenye mfumo wa rakaa 4. Kwa mfano adhuhuri, al-asri, al-isha, tutakuwa tunaswali tukiwa Mina kwenye rakaa mbili mbili, lakini hatukusanyi. Ina maana adhuhuri tutaswali rakaa 2 kwenye muda wake, al-asri tutaswali rakaa 2 kwenye muda wake, maghribi tutaswali rakaa 3 kwenye muda wake, al-isha tutaswali rakaa 2 kwenye muda wake. Pale tutakuwa tunapunguza bila ya kukusanya kwenye muda mmoja. Tutafanya hivyo mwezi 8, ikifika mwezi 9, yani alfajiri ile tayari kuelekea mwezi 9, tutatangaziwa, viongozi wetu watatutangazia rasmi kuondoka pale Mina tukielekea viwanja vya Arafat kwa kutumia mabasi maalumu ambayo tayari mshayaripia.
Usafiri wote huo inakuwa tayari mshaulipia. Mahema yote hayo na vyakula na vinywaji inakuwa tayari mshavilipia. Nikisema tayari mshavilipia, kwa ile kulipia kwenu hija. Ndio maana wanaorodhesha gharama hizi zinajumuisha hivi. Ni kweli nchi ya joto, lakini mabasi yote takriban yana viyoyozi ndani, hoteli zote ziko hivyo, mahema yote yako hivyo, kwa sababu joto kali sana. Mwaka huu ilifikia mpaka 50 na ya hii hija tumemaliza ilifikia mpaka 50 na joto hilo. Yaani kwa kweli wanaita nini ile Kiarabu? Faihu, fukuto lile. Yaani kama mtu amekufungulia paipu ya moto amekuwekea usoni bila ya kuwa katika mazingira sahihi, lazima malakul mauti huna cha kumwambia. Ndio maana wenzetu ilikuwa ni sababu ya vifo vyao wale ambao walihiji si kwenye mfumo. Maana yake nini? Hana pa kulala, hana pa kupumzika, vyakula viko vingi vya bure, watu wanatoa sadaka zao, mtu anasimamisha gari lake pale, unaweza kukuta maelfu ya watu na unapewa take away, kipaja cha kuku, vinywaji, lakini uko foleni ya kupokea chakula, ukikipata unakula juani, huna mahali pa kwenda, unaenda wapi? Tunawaona watu hivi barabarani, mtu anakata roho, unamuona joto limemdhibiti. Lakini huyu ambaye katika mfumo maalum chakula anapata akiwa hemani kwake kwenye baridi la kiyoyozi, anakula pale, anaenda msalani, anarudi pale, anaenda kuoga, anarudi pale, akiwa hotelini yuko hivyo, akiwa kwenye basi yuko hivyo, akiwa kwenye hema yuko hivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunakuwa Mina pale kusubiri kwenda Arafat. Arafat tutakuwa tumeshinda kutwa nzima kule viwanja vya Arafa, mwezi 9 mfungo 3. Sasa mwezi 9 gani? Ule wanaotaja wale 9. Hata kama huku umeondoka na tarehe yako, kuwa mpole, na haitakuwa wewe peke yako. Watu wote wa dunia nzima, mamufti wote wa dunia nzima, mufti wa Tanzania, wa Rwanda, wa Burundi, wa Jamhuri ya Kidemokrasia watu wa Kongo, wa Zambia, wa Malawi, wa Ghana, wa Guinea, wa Canada, wa Australia, wa Ufaransa, wa Marekani, wa Uingereza, wa China, wa wapi sijui, dunia nzima, kila anaitwa mufti, hata kama alitoka na tarehe yake 7, analazimika kusalimu amri kwamba leo mwezi 9, huku akijua kwamba kama si mwezi 9 hija hakuna. Sijui tunaelewana jamani? Asikwambie usikubali, atakuharibia mambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhaju Arafa. Mamufti wote wanajua bila mwezi 9 mfungo 3 Arafa ni batili, na bila kusimama Arafa hija ni batili. Lakini bahati nzuri hatujashuhudia ubishi. Mtu akiwa Maka anasali anakuwa kama nyau. Nyau akitaka kucheza na watoto, akitaka chako yale makucha anakava yake, anaficha yale, anagusisha hivi hivi. Sasa ule ubishi wetu ule wa kupapurana unaishia hapa hapa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaleta kheri zake. Kule tunakuwa wapole, tunakubaliana na kila kitu. Na jambo rahisi. Kama unaogopa si dhambi za wenyewe, shida iko wapi? Kwani Mungu hajui kwa nini iko hivyo? Kwa hiyo mwezi 9 tunashinda pale. Ibada ya pale ni kule kushinda pale, na inahesabika kuanzia baada ya adhuhuri. Kabla ya hapo tumesogea tu kuwahi foleni, kwa sababu kama utatoka Arafa, watu wote walikwenda hija wakiamua kutoka Mina mchana ndio waende pale, watafika saa 7 za usiku. Ndio maana imekuwa busara mawakala wote wa mahujaji, yani mawakala wetu sisi za uwe Jamarati uwe nani uwe nani, kuna mawakala anakutangazia wewe Jamarati, stand by, nitakutoa hapa saa 8 za usiku na kupeleka viwanja vya Arafa. Hakuna cha kubisha. Utafika na mahujaji wako, hema ilo hapo, sehemu za kujisaidia zile pale, vyakula hivyo hapo, maziwa hayo hapo, juisi hizo hapo, chai hizo hapo, lakini kaa hapa, utakuwa unafanya dhikri zako. Ukifika swala asubuhi utaswali pale mpaka iingie adhuhuri. Baada ya adhuhuri ndio mshale unasoma kwamba kuanzia sasa ndio kisimamo cha Arafa. Na wanachofanya viongozi wetu Kwa kuwa ibada ya pale ni kuwepo, ukae pale tu, ile kuwepo ndio ibada yenyewe. Sasa kitu gani kinachofanyika? Fursa watu wanatumia, wanaleta dhikri mbalimbali. Fursa wanatumia, wanaomba dua mbalimbali. Fursa wanatumia, wanaomba kusamehewa, wanaomba kupona, wanaomba amani, wanaomba salama, watu wote. Sasa tunachofanya huwa tunaugawa muda pale, tunasali adhuhuri na alasri zote sala mbili kwa wenye wakati wa adhuhuri. Tunasali adhuhuri rakaa mbili pale Arafa, tukisha tunakimu tunasali alasri rakaa mbili. Sheria ya Mungu iko hivi na Mtume ndivyo alivyofundisha, ili watu wapate muda uliobaki kuomba, isiwe tena katikati kutafuta udhu, kusali, kufanya nini, hakuna. Mkisali adhuhuri mnamaliza, mnakimu, mnasali alasri. Ndio utaratibu wa sheria uko hivyo, na ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya na ndivyo alivyoelekeza, ili Muislamu siku ile asiichezee hata kidogo, kwa sababu ni mahala ambapo Allah amesema watu wote walio pale anawasamehi. Na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtu mwenye dhambi kubwa siku ile ni yule mtu ambaye atatia shaka, nisamehewe hata mie sibutu. Ukitia shaka we unakuwa unaandikwa ndio mwenye dhambi nyingi duniani. Kwa nini umetilia mashaka kitu ambacho Allah amesema mimi nasamehi watu wote, we kwa nini umetia shaka? Ah, nimeua watu wengi, mimi nishasema nasamehi kila mtu, hauloua wangu, ule wapiga wangu, mimi nishakusamehe. Kwa hivyo ili mtu atumie fursa vizuri, dini imeweka utaratibu. Ukishaingia muda wa dhuhuri, mmetoa salamu rakaa mbili za dhuhuri, kwanza punguzeni ziwe mbili badala ya nne, na mkisha wekeni dabu, qim swali al-asri, ili ule muda wa al-asri usiwe na shida nyingine na taharuki ya kutaka kuswali. Kwa hiyo tutakuwa tunaomba. Mfumo ambao huwa tunautumia, tunajua mahujaji tunaokwenda kule, kila mtu ana jambo lake na tunadhani kuna mambo ya pamoja. Sasa mara nyingi viongozi huwa wanaongoza dua ya pamoja kama nusu saa hivi, dua ya pamoja kama nusu saa hivi. Wakati mwingine dua hiyo utaona hilo hata mimi linanigusa, na inawezekana ukaona hata hilo langu mie hayo yote hayamo. Baada ya hapo kuna muda asilimia zaidi ya 75 ya ule muda wote au hata 80, kila mtu anakuwa free kuomba atakavyo kwa lugha anayoijua, amsemeshe Mwenyezi Mungu kama anaongea na mtu aliyo mbele yake. Ni siri kati yake, kaua, kachinja, katukana sana, amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yale niliyofanya unayajua, mengine nishasahau, lakini wewe husahau, naomba unisamehe, ili aingie katika orodha ya wanaosamehewa siku ile. Usikubali kuwa mpuuzi ukawa umekaa unaangalia yanayofanywa na wanaofanya. Hao ni mahujaji kama wewe, wamekuja wana shida kama wewe, wao hawakuangalii wewe. Kila mtu anajililia mwenyewe. Siku ile kwa maelezo ya dini, dua zinakubaliwa, hakuna inayerudi nyuma. Omba kheri zako wewe mwenyewe, familia yako, watoto wako, biashara zako, mali zako. Watu hutuuliza, je, kama nina mbaya wangu nsimalize siku ile tukaishana mara moja? Sisi hatuwashauri. Kama una mbaya wako ni fursa, kwa sababu mbaya wako kama jirani, ukirudi utamkuta pale na ubaya wake. Jambo zuri, muombe Mwenyezi Mungu amtengeneze yule mtu. Kama alikuwa mshenzi, ana husda, ana hasada, ana chuki, umkute amekuwa mtu mwema, wakwambia wanao, mashallah, babu kabadilika kweli. Sikio tu mtoto analia, sasa mbona ndugu yenu analia sana nyinyi? Amesusa kula huyo, kaambia basi mbembelezeni yale, kabadilika, hata sio yule wa siku zote. Iwe hivyo, muombee mtu wako. Kazini kule, bosi wangu, pengine viongozi wa nchi wanakula wao tu. Hapana, waombee kheri. Sisi hatukushauri hata siku moja ukawalani ukaona hapa ndio penyewe nitamkuta yuko nje, nitamkuta yuko nje. Hapana, hata kama si Muislamu, hata kama si Muislamu, muombe Mungu awe Muislamu. Kwa nini tunasema hivyo? Viongozi wana mchango mkubwa katika maisha. Unajua, Kama unasafiri kwa basi ikabainika pale kuna dereva pengine kakwepa, hakupimwa na watu wa usalama, kumbe ana ulevi umepitiliza, mkamuona kabisa anachora barabara, mara yuko kati, mara kushoto. Hivi abiria nyie, ni busara kumwambia bana, hapo barabara simama, muongeze mzinga mmoja? Inakuwa ni busara kufanya hivyo au tumpe maziwa angalau labda atacheua atatapika? Nini busara? Naam, ni kumuongeza kilevi au kipungue? Kwa sababu akipiga mzinga na nyie wote wahanga, si ndio? Sasa na viongozi ndio hivyo hivyo. Ikiwa huyu kiongozi wako hajalaaniwa na ndio amekuwa na roho mbaya kiasi hichi, hakujui wewe, hakupandishi cheo wakati unastahiki, hajalaaniwa, yuko hivyo, unadhani ukimlani hiyo laana ikimkolea ndio ataufikiria wewe au atakuwa mbaya zaidi kwako? Kwa kweli mantiki ya dini inakuwa ni busara umuombe Mwenyezi Mungu amfanye mtu mwema, awe na huruma, awafikirie na wenziwe vile vile, ili akirudi, haji makuja na baraka. Basi kuanzia sasa hivi leo haya mambo ya kuinua kamba hapa kupitisha magari yatakwisha, utakaa kule. Na kuna watu miaka nenda miaka rudi bwana, ana maguo ya mistari ya bluu nyeupe hapa, mshati wa bluu, yeye kazi yake kulegeza kamba ipite gari na kutaiti isipite. Sasa inawezekana ukirudi ukakuta ushafikiriwa kitu kingine. Sawa? Kwa hiyo usitumie fursa kwa kweli kuwalaani watu, ukaona hapa kila dua inakubaliwa, basi na ule mbaya wangu naweza nikakuta wamaliza matanga au nini. Hapana, ni vyema ukamwombea kheri jirani yako, kama alikuwa mbaya awe mtu mwema. Kiongozi wako kama hana maadili mema, muombe Mwenyezi Mungu amfanye kuwa kiongozi mwenye huruma, anayejali wenzake, kwa sababu wewe hata ukiwa bosi, ladha ya chakula ndio ile ile anayoona bosi na lofa. Uchungu wa homa anavyojisikia tajiri na maskini ndio hivyo hivyo. Yaani hakuna uchungu kwamba bosi akipata malaria inamuuma vingine na lofa vingine. Uwe na huruma. Njaa inavyouma wewe unakwenda kunywa maziwa pale na nini majuisi, na huyu lofa hivyo hivyo, ili uwe na huruma. Sasa wewe tumia fursa ya kukubaliwa dua, uombe watu ambao unajua wakiwa wema utafaidika na wema wao, wakiwa wabaya utazidi kunyanyasika kwa ubaya wao. Kwa hivyo itumie fursa vizuri katika sura hiyo, kwa sababu siku ile dua zinakubaliwa. Siku ile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia Allah huwa anawasemeza malaika, anawaambia hebu angalieni chini hapo, mnaona nini Arafat? Wasema tunaona nyomi ya watu wengi wengi. Mnadhani umetoka wapi hao? Umetoka kila kona ya dunia. Mnadhani wamefuata nini hapa? Wamefuata kusamehewa na kupata pepo. Rudieni tena, wamefuata kusamehewa na pepo. Sasa ninakushuhudisheni kwamba mimi nishawasamehe wote hao na nitawatia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo hiyo ni fursa itumike pale Arafat kwa siku ya mwezi 9. Tutakuwa pale mpaka magharibi. Likizama jua ni sunna ya dini, tusiswali magharibi, tungoje kuiswali magharibi pamoja na Isha. Wapi tutafanya hayo? Kwenye viwanja vingine vinaitwa Muzdalifa. Tutayoyoma kwingine Muzdalifa, lakini kijiography itakuwa ndo tunarudi, sio tunasonga mbele. Itakuwa tuna, nafikiri Arafa inafika karibu 20 pale kutoka Maka hadi Arafa inafika 20 na itakuwa tunarudi. Kwa hivyo magharibi itatukuta pale, hatuswali na wala hatupati dhambi. Kwa nini hatuswali? Kwa sababu tushaazimia tutaswali kwa kuichelewesha pamoja na Isha tukiwa viwanja vya Muzdalifa. Hapo Muzdalifa hapo kwa kweli miundombinu ya pale ni sehemu za kujisaidia ziko kwa wingi na huduma za dharura za afya. Hakuna majengo pale. Kama una hamu ya kula uchukue huku huko Arafat. Pale ni eneo la wazi la vumbi, changarawe nyingi sana. Pale ni fedhuli ya wenye fedhuli, yaani pale panatoa kibri cha wenye fedhuli. Pale utamjua Allah, wacha aitwe Allah, awe waziri, awe rais, awe mfalme, humkuti mtu kwenye kitanda pale. Pale watu wamelala chini, kama ana boksi kakunjua, Kama mtu alikuwa na cheo serikalini, wapambe wake wamemnunulia kijimswala, wamemtandikia, vinginevyo kokoto na changarawe zitacheza kwenye mbavu. Pako hivyo, na hapatakiwi kubadilishwa hivyo. Pale kuna vituo vya polisi, zimamoto, vituo vya afya na sehemu za kujisaidia. Basi ndio Muzdalifa. Mtu mmoja alikuwa tumetoka naye Madina mwaka mmoja, alikuwa afisa nini yule, asema wallahi mimi vyote mnaongea sina raha, ninafikiria Muzdalifa. Mimi nimezoea maisha ya raha, nitaweza Muzdalifa kupata usingizi mimi kweli? Kwa hivyo mnavyoitaja, na kweli tulivyoitaja aliona zaidi ya vile tulivyoitaja. Lakini asubuhi alisema wallahi nimeshalala hoteli zote za kifahari duniani, lakini sijawahi kupata usingizi ulionona kuliko nilivyolala Muzdalifa. Allahu akbar. Tutakuwa Muzdalifa pale mpaka alfajiri, ila sheria inaruhusu kama kwenye msafara wetu wa hija tuna watu hawawezi mikiki, ima wazee sana au vijana, lakini afya zao mgogoro, zimedorora. Sheria ya dini inaruhusu kuwaondoa eneo lile baada ya kupita nusu ya kwanza ya usiku, yani kuanzia saa 7 8 tunaruhusiwa kuondoka nao tukarudi mahemani Mina, kwa sababu wakimbie zogo hili la alfajiri. Lakini watu wenye afya za kawaida, ile mikiki ndio ibada yenyewe, hawaruhusiwi kuondoka. Sasa ukiniambia mimi afya yangu imedorora, nitakwambia twende wewe na Mungu wako. Kama umeongopa, mimi sio daktari, nitakupima. Wewe kama umeongopa, umechoka kukuruka kara, umemchoka Mungu, lakini mimi nitakwambia tuondoke. Kwa hivyo tunaruhusiwa watu wazima sana na hata watu wa kawaida ambao afya zao si nzuri sana, mtu ana pressure hivi kidogo tu ashari yake amepanda pressure, tunaruhusiwa kuwatoa eneo la Muzdalifa kuanzia nusu ya usiku, milango ya 7 na 8, ili tuje nao huku kwa amani kabla zogo kubwa halijaanza kupamba moto. Ama wa kawaida wasubiri hilo zogo, ndio sehemu ya ibada yenyewe. Tukitoka Muzdalifa alfajiri, tunarudi tena maeneo yale yale ya Mina. Kwa kuwa jana tulivyotoka Mina hatukuwa na mizigo, hatuna sababu ya kuingia Mina. Tutatoka Mina hapa kwenye mahema tutayaacha, liko eneo maalumu linaitwa Jamarat. Mbali ya hii taasisi linaitwa Jamarat. Kule kuna minara au vijikuta vimewekwa, namba 1 kiko, namba 2 kiko kingine, namba 3, viko mbalimbali kidogo hivi. Siku ile itakuwa ni mwezi ngapi? Unaona itakuwa mwezi ngapi? Hii ni mwezi ngapi asubuhi tunaisema? No. Jana tulikuwa, huyo ananipoteza makusudi, najua mwezi ngapi hivi sasa tunaongelea, tunatoka Muzdalifa tunakuja Mina, ni mwezi ngapi? 10. Siku ya Eid hiyo, siku ya Eid, sawa sawa. Tunapita hapa Mina, mahema hatuna habari nayo, tunaenda kwenye maeneo yale ya Jamarat. Kuna minara imewekwa alama ya maeneo yale ambayo Nabii Allah Ibrahim alikuwa anataka kumchinja mwanawe, anashawishiwa na shetani ili aache, anampiga mawe, anakimbia, anasogea mbele kidogo. Yako maeneo matatu yameainishwa, eneo namba 1, namba 2, namba 3. Kwa siku ya mwezi 10 tunapiga eneo moja tu. Huku huku tunakotoka tunapita, tunavuka, tunaenda upande wa pili, tutapita hapa kikuta kimoja hatukifanyi kitu, chingine tutakiacha. Cha mwisho kabisa kijiography kiko upande wa Maka ambako tulitoka mwezi 8. Cha kule mwisho ndio tutakipiga mawe 7, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka 7. Tukimaliza ibada hiyo tunarudi kwenye mahema yetu, tunarudia ibada ya kunyoa au kupunguza. Ndio maana sikuwahi kusema, nilisahau ule unyoaji wa kule. Ilikuwa ni vyema hata wale waliotaka vipara wangepunguza kidogo ili wapate fadhila ya kunyoa siku hii nayo, sababu kama ulinyoa upara toka siku ile, inawezekana utakuwa hujaota hata nywele moja. Kama itakutokea hujaota, basi angalau chukua kiwembe kwa tahadhari tu, Upitishe pitishe kwenye upara ili kumthibitishia Mwenyezi Mungu utayari wako wa kunyoa. Ama wale waliopunguza wataendelea kupunguza, na kwa kina mama inawatosha, hata kama wale ambao wamesuka nywele mistari ile kama tuta ya viazi. Ingawaje bahati mbaya baadhi ya kina mama hawapendi mtindo ule, ukisasa umewazidi, kuta mtu ana kamba kamba kama za manati na nini, kuta mtu anasuka hivi kama manati Amir Khof namna hiyo. Lakini kama yule wale wanachekwa, dunia imeharibika sana, usukaji ule unaonekana nywele wanaita nini za kilio, kama unaenda msibani bwana. Lakini kama ulinyoa vile inakutosha tu kupambana zile ncha pap pap pap, basi kikata sehemu tatu pap pap pap, inahesabika imetosha. La umesungasuka ili kama manati tena, hiyo itakuwa kazi kwako, utajua wewe na alokusuka hivyo. Lakini kawaida ni hiyo. Tukishapiga kikuta kimoja hicho, unarudi kwenye mahema yetu. Tumepiga, tumenyoa. Ukishapiga na ukishanyoa ushapata uhalali hata wa kuvua hayo mashuka. Kwa hiyo mwanamume ushapata uhalali wa kutumia manukato, ushapata uhalali wa kukata kucha, wa kutoa nywele na mfano wake. Mwiko utakaobaki ni mmoja tu wa wale wanandoa kubarikia ndoa yao, itakuwa bado hawajaruhusiwa. Kwa hiyo tutabaki hapa kwenye tukio hili la hapa. Kama mtu ana nafasi, na mara nyingi kwenye vikundi huwa haiko nafasi hiyo, lakini kama mtu ana nafasi anaweza akitaka akasafiri tena akenda Maka akafanya mzunguko mwingine walkaaba. Lakini uhalisia mara nyingi huwa kwa usalama wa mahujaji wetu tunawasubirisha, kwa sababu tukio hilo linakubali kufanywa siku yoyote nyingine. Tunaambia nyie kaeni hapa, madam mshapiga mawe kile kikuta kimoja, madam mshanyoa au kupunguza, madam mshachinja wanyama wa sadaka kwa niaba yenu, mnakuwa na wakala yuko machinjio anasimamia uchinjaji. Nyinyi kaeni hapa, kula, kunywa, kumdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka upite mwezi 11, mwezi 12. Kama fujo imepungua kule tunaweza tukaondoka tukarudi Maka. Fujo haijapungua tunaweza kukaa mpaka mwezi 13 tukitaka. Baada ya 13 hakuna khiari, tunang'oa kambi hapa Mina, tunarudi Maka mahotelini, tunapumzika tukiwa tushakuwa na nguo za kawaida kwa wale wanamume, sababu mambo yote haya mavazi, kina mama mavazi yao ni yale yale ya staha wanayoyavaa siku zote. Yale mavazi ya stara wanayovaa siku zote ndio hayo hayo yanafaa katika hija. Upande wa mavazi kina mama hakuna mabadiliko. Labda huyo mama kama alikuwa anavaa mavazi yasiyokuwa na maana, kisuruali, kijinzi, kitishet, wako kina mama wanavaa hivyo, wako kina mama wanavaa hivyo, huyo itabidi abadili mavazi, avae mavazi ya stara. Lakini kama tokea hapo anavaa mavazi ya stara kama haya, ndio haya haya yanafaa kwenye hija. Hata mkipewa kanga na nini zile kama alama tu za utambuzi, za utambulisho. Kwa tukiwa Maka tumetulia tuli, tunangoja fursa. Tukijisikia kuwa tayari tutaingia tena Alkaaba, tutafanya mzunguko mwingine, mzunguko kwa ajili ya hija. Ule wa nyuma ulikuwa mzunguko kwa ajili ya umra. Tutafanya mambo haya na hija yetu itakuwa imekamilika. Nafikiri kwa upande wa mahujaji tutakuwa na nafasi nao huenda nyingine, Allahu aalam. Lakini wale wa umra tungependa kama kuna maswali yao ya kuweza kuweka sawa jambo lao tuweze kuyafanyia kazi. Kikubwa ni kupata yale maarifa ya msingi ya awali. Hutakiwi kwenda kibubusa ikawa hujui chochote. Pata maelekezo ya awali. Ukiwa na swali lako uliza ili tukuweke sawa, lakini tuseme tu kwamba ibada ya hija kwa 99% ni yale matendo Na wala sio maneno. Kuswali je? Kuswali unaswali swala tano. Ikiwa utatenga swala tano ukiwa Maka al-Mukarrama, huku mtaani utakuwaje mtu wa aina hiyo? Mimi nafikiri kama kuna la kuongeza kwenye hayo, huenda anaweza akaongeza Amiri Kundecha kama lipo, la sivyo nafikiri haji wetu kwa kuweza kutekeleza umra na kwenye hija utakuwa huna geni, kwa sababu yote yanafanywa kwa mahala pamoja. Kitachobaki ni kuaga Alkaaba siku ya kuondoka. Utaizunguka Alkaaba kama ulivyozunguka kwenye umra na kama ulivyozunguka kwenye hija, ila tu mara nyingi inakuwa hakuna ulazima wa zile Safa na Marwa tena, zinakuwa hazipo kwenye hii ya kuaga, ambayo mara nyingi tunawaeleza mahujaji wetu hii ya kuaga pale tunapotaka kuondoka. Jamani, tunakwenda kuaga pale, miiko yake nini? Fanya prosesi zote zako za kuondoka, ili ukishamaliza kuaga ile usiwe na haja tena ya kwenda kufanya shopping, usiwe na haja tena ya kuwatembelea watu. Fanya yako yote yaishe. Ukenda kuzunguka Alkaaba inakuwa ni jambo lako la mwisho. Unarudi hotelini, unachukua begi lako, unapanda usafiri, unaondoka.